Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali ambalo linasema hivi kwamba ukiruhusu haya matano kwa mke wako basi utaambulia makapi. Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano, wewe na mpenzi wako, wewe na mke wako, kuna hali fulani ndani ya ndoa imeshaanza kujitokeza kwamba umemwachia mke wako uhuru ule wa kupitiliza. Ameanza kuamua mambo anayoyahitaji yeye, kufanya mambo anayoyataka yeye, na amebeba jukumu fulani kama ya kidume vile ndani ya mahusiano. Sasa nataka nikupe angalizo mwanaume unayenisikiliza kwamba ukiweza kuziona hizi ishara na ukaziruhusu, au ukiona haya mambo yanaendelea ndani ya mahusiano ukayaruhusu, na kupa uhakika tu ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki mbili tu, au ndani hata ya wiki moja, utashangaa mambo yatabadilika. Utaanza kudharaulika, utaanza kuonekana ni mtu wa ovyo ndani ya mahusiano, lakini ile thamani yako kama mwanaume itaondoka kabisa. Sasa yazingatie haya mambo matano, rekebisha mke wako mapema kabla haujaambulia makapi. Ukiruhusu, jambo la kwanza, ukiruhusu aanze kukudharau, kutokupa heshima kama mwanaume, lakini pia anatoka na anachati na wanaume wengine. Ukiona ni hivyo, jua huyu ameshakuwa ni Concord, ameshavuka ile mipaka, ameshapunguza ile heshima na hakuthamini. Hapa ina maana atakachofanya, atakuwa anatengeneza michepuko kwa sababu si you don't care, alafu huna say yoyote, huna sauti kwake. Kwa hiyo atakuendesha jinsi anavyohitaji, atakupangia kila chochote anachokihitaji na atakuamrisha kufata kila atakachokuwa anakihitaji. Kwa hiyo sasa hapa inapotokea kama hivi, mkalishe chini, mwambie ukweli, mwambie sasa, sikiliza, hapa unavuka mipaka. It's better uende 1 2 3, na kama umechoka basi mahusiano, it's better useme, ili tusije tukaharibiana maisha. Lazima usipoweza kumnyosha mke wako, kumwambia ukweli, atakuendesha, kwa sababu ubongo wa mwanadamu uko hivi kwamba usipokumbushwa jambo fulani ni rahisi sana kupotezea na kuona ni jambo la kawaida, lakini ukimkumbusha, ukamweka chini, ukaongea naye, atajirekebisha. Lakini jambo la pili ambalo ukimwachia, ukimruhusu, itakuwa ni hatari. Unashangaa unamruhusu kwamba aingie kwenye makundi ya umbea. Ni mwanamke ambaye kila muda, kila wakati, kila masaa ana watu umbea, yaani mwanzo na mwisho kuwasengenya watu, kusema hili, kusema hili, vitu ambavyo sio vya msingi. Sasa ukiruhusu mwanamke wako au ni mtu wa makundi ya wanawake ambao ni wambea, wana focus kwenye maisha, ambao wanawasengenya, wanawatesa, wanaonea waume zao, basi na wewe utaonewa, utateswa na utanyimwa haki yako hata muda mwingine ya ndoa, kwa sababu umetengeneza hicho kitu kwa mkono wako mwenyewe. Lakini pia unapomruhusu aanze kujipangia na kujiamulia kila kitu, kwa mfano muda wa kurudi nyumbani, nani aongee naye, ni nini afanye, chakula kupika saa ngapi, yani anaamua jinsi yeye anavyohitaji tu, anaendesha maisha yake kama yeye yuko, yani ni mwanaume ndani ya mahusiano. Sasa ukiweza kumpa nafasi mke wako kuamua chochote anachokihitaji, kufanya jambo lolote yeye anachojisikia, basi itafikia hatua kwamba it will be too late kuweza kumold, kumtengeneza. It's better umfinyange mapema kabisa, mwekee vigezo, mwekee guideline ndani ya mahusiano, mzijadili zile guidelines na yeye azikubalie, azifate na mridhiane. Lakini pia lazima mwanaume, ili uweze kuleta misingi mizuri ndani ya mahusiano, weka sheria, weka mikakati, weka mipango ambayo lazima aifate, japo isiwe ya kumnyanyasa, ya kumvunjia heshima yake, lakini pia kumtesa, lakini iwe ni mipango ambayo ni kwa ajili ya kuboresha familia yako. Lakini kitu cha nne ambacho siku na kushauri usimruhusu mke wako ni kumruhusu akulazimishe kufanya kila kitu anachokitaka yeye. Sasa inawezekana ifikie hatua kwamba awe na uhitaji wa mambo mengi, na mambo mengine unakuta sio ya msingi kabisa. Muda mwingine mengine ni ya kufilisi familia. Oh, mara ninunulie hichi, umeshanunua, oh unataka hichi. Ukiangalia ni vitu ambavyo sio compulsory, sio vitu vya msingi, ila ni vya kuharibu pesa. Sasa uchumi wa familia, mwanaume usiposimama kidete kusimamia, utakufa maskini, watoto wako watakufa maskini, wewe utakufa maskini.
Lazima uweke mipango mikakati, sheria, kipi cha kupa kipaumbele, kipi sio cha kupa kipaumbele, bajeti ya familia vipi. Na ukiweza kuseti bajeti sahihi ndani ya mahusiano, basi nakupa uhakika mwanaume utakuwa mwanaume na utaongoza familia yako vizuri na itafanikiwa. Lakini jambo la tano ambalo sikushauri kabisa umruhusu mke wako ni kukutenga wewe na wazazi wako, ndugu zako, marafiki zako. Kuna marafiki ambao ni wabaya, hicho kitu sikatai. Kuna ndugu ambao ni sumu, hicho sikatai. Mke wako akikushauri achana na watu ambao sio wa msingi kwenye maisha yako, it's okay. Lakini issue ya wazazi ni sensitive. Mzazi ni mtu ambaye amekuweka duniani, hata kama ni mbaya, hata kama anakunywa pombe, hata kama ni mtu wa ovyo, wewe unamchukulia kama mtu wa ovyo, lakini yule mtu special kwako, kwa sababu bila yeye wewe usingekuwepo. Kwa hiyo asije akatengeneza yale mazingira ya kukufarakanisha na familia yako. Usifarakane naye, usimtukane, usimuumize, lakini asiwe ni chanzo au daraja la kutenga familia yako. Hiyo ni hatari sana. Usiliruhusu hicho kitu na uweke mipaka kwenye maisha yako. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Basi ningependa usubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila mafunzo yanayoendelea kila siku ya Mungu. Asante sana and see you on the next lesson.